صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Na dalili ya kuonesha kwamba ipo haja ya kushikamana, ya kulazimika na kushikamana na fikhi ya Kiislamu pamoja na ahkami zake ni dalili inayotoka kwenye Qur'ani na Sunna. Ipo dalili inayoonyesha hivyo. Inaonyesha nini? Waislamu tushikamane na fikhi ya Kiislamu, kwa maana tushikamane na sheria za Kiislamu na hukumu za Kiislamu kwa jumla na kwa mtu mmoja mmoja. Kila mmoja ashikamane, ambatane, afuate taratibu za sheria za Kiislamu. Kama yeye amekubali kwamba yeye ni nani? Ni Muislamu, basi anawajibika kufanya hivyo. Shafahamia na uzuri hapa. Ndio maana akazungumza kwenye kitabu, lakad aujaba Allahu ala almuslimina tamasuka bi ahkami alfiqhi alislami wa faradha alaihim iltizamahu fi kulli awjuhi nishati hayatihim wa alaqatihim. Tunaona hapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha kushikamana na hukumu za fikhi ya Kiislamu, yani na kushikamana na sheria, na amefaradhisha vile vile kujilazimisha katika hali yoyote zile ya taratibu ya maisha yao Waislamu au mahusiano yao. Iko hiyo, lazima tufuate taratibu za sheria za Kiislamu. Wa ahkamu al-fiqh al-islami kulluha tastanidu ila nususi al-Qur'ani wa sunna. Anasema kwamba hizi hukumu za fiqh ya Kiislamu zote zinategemea hasa katika nususi za Qur'an, aya za Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyokwisha kusema kwamba Qur'ani ndio masdarul awwal wa sunna masdaru athani. Shafahamiana hapo eh? Wal ijma' wal qiyas fi haqiqa, anasema kwamba ijma' na kiasi kwa uhakika vitu viwili hivi yarjiani ila alqur'ani wa sunna, navyo vinafanya nini? Vinarejea katika Qur'ani na sunna. Kwa vyovyote vile watu wa ijma'i na watu wa kiasi na wao watarejea kwenye nini? Kwenye Qur'ani na sunna katika kutoa maamuzi. Ndio maana tukasema kwamba alfiqhu ilmu almustanbat min alkitabi wa sunna, kwamba fikhi yenyewe ni elimu ambayo imechotwa au imetoka kwenye nini? Kitabu na sunna. Kwa hivyo watu wa ijmai pamoja na kwamba wanafanya ijmai, lakini wanafanya nini? Wanaangalia katika Qur'an, sawa eh? Wanaangalia katika sunna. Watu wa kiasi pamoja na kwamba wanafanya kiasi, lakini wanaangalia katika Qur'ani, wanaangalia katika nini? Katika sunna. Tushafahamiana vizuri hapo eh? Kwa hayo ndio maelekezo yalivyo, ndio tunapata zile sheria zinajitokeza. Naam. Idhan fa idha istabaha almuslimuna tarka ahkam alfiqh alislami faqad istabahu tarku alquran wa sunna. Kama Waislamu watajihalalishia kufanya nini? Kuhalalisha kuacha hukumu za fikhi ya Kiislamu, kwa maana hukumu za sheria ya Kiislamu, basi itakuwa wamejihalalishia kuacha nini? Kuacha Qur'ani na Sunna. Tukifikia pahali au Waislamu wakifikia pahali kwamba wamejihalalishia kuacha hukumu za Kiislamu, maana yake wamejihalalishia vile vile kuacha nini? Kuacha Qur'ani na Sunna, kwa sababu hukumu za Kiislamu zinatoka kwenye Qur'ani na nini? Na Sunna. Sasa kama wamefika pahali Waislamu wamejifikia kuona kwamba hivi ndivyo, basi maana yake wamejihalalishia kitu kilichokuwa sicho. Tushafahamu na uzuri eh? Wa atalu bidhalika majmuu dini alislami, na kwa maana hivyo watakuwa wameacha kabisa. Sawa, wamefanya nini? Wameacha kabisa zile mjumuiko wa dini ya Kiislamu, yani mambo yote katika Uislamu watakuwa nini? Wameacha. Kwa kule kuacha kwa nini? Kuacha fikhi ya Kiislamu, kwa maana kuacha sheria ya Kiislamu. Walam yu'addu yanfauhum an yatasamma bilmuslimina, wala hawatohesabiwa wao kwamba wanaweza kuitwa jina la kuwa wao Waislamu, au yad'u al-iman, au kwamba kuitwa wao kwamba wanadai kitu gani? Imani, kwamba ni watu wa imani. Hawaonekani hivyo, hawataonekana hivyo.
Lianna al-imana fi haqiqati huwa tasdiqu billahi ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu imani kwa hakika ni kule kumkubali, kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukapata al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, kwamba mtu amkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au yad'u wa bima anzala fi kitabi, vile vile kukubali kile alichokiteremsha kutoka kwenye kitabu chake. Wa fi sunnati nabihi sallallahu alayhi wasallam, na katika suna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wal islam alhaqiqi, yani at-ta'at al-imtithal likulli ma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam an rabbihi azza wa jalla ma al-id'ani war-ridha. Na ule Uislamu kwa uhakika tushafahamiana uzuri, yani at-ta'at, naam, yani at-ta'ata wal-imtithal ni ule kudhihirisha taa. Muislamu atakiwa adhihirishe nini? Adhihirishe taa walimtithali, na kufuata, likulli ma jaa bihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kila ambacho jaa bihi Rasulu sallallahu alaihi wasallam, amekuja nacho mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Ma'al idhani waridha, pamoja na kunyenyekea na kufuata na kukubali. Al-idhan, anyenyekee, akubali kufuata, waridha, na kule kuridhia. Si swala ambalo anatakiwa yeye mwenyewe Muislamu anyenyekee, alikuja nayo Mtume sala salam, afuate alikuja nayo Mtume sala salam, na wakati huo aridhie, akubali, asifanye pingamizi. Huyu ndio Muislamu. Ukisikia jambo hili amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa nini? Ukubaliane nalo, uliridhie. Huo ndio Uislamu. Sio jambo amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaambiwa wewe unaona kama kitu kigeni, na inawezekana ukafanya nini, ukaweza kuonesha kama kutokukubali kubali hivi. Kwa hivyo huo Uislamu kama huu unaonekana kwamba sio Uislamu uliokuwa madhubuti, lakini Uislamu hakiki ni ule Uislamu ambao mtu anafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati huo anafuata nani? Anafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo aliyokuja nayo. Wa ahkamu al-fiqh al-islami thabitatun la tataghayyar wa la tatabaddalu mahma tatabaddalu zaman wa taghayyar. Wanasema kwamba hukumu za fiki ya Kiislamu, kwamba sheria za fiki ya Kiislamu, sheria za Kiislamu kwa ufupi zimethibiti, hazibadiliki, hazibadiliki kwa vyovyote vile nyakati zinaweza fanya nini kubadilika, lakini sheria za Kiislamu vipi? Hazibadiliki, zivyo hivyo hivyo. Wala hapana uhalali, wala yubahu tarkuha bihali min alahwali, wala hapana uhalali wa kuziwacha katika mazingira yoyote yale. Kwa hivyo hukumu za Kiislamu zipo na kila mmoja anatakiwa vipi azifuate. Ndio maana anasema adillatu dhalika min alqur'ani wa sunna, dalili ya hayo ni kutoka kwenye Qur'ani na nini na sunna. Shekhe hadhir hapo, mbona kalala wewe vipi shekhe? Au ndio unasikiliza vizuri tu? Kaa vizuri basi. Naam, uzuri darasani, Tunakaa vizuri, angalia vizuri. Wal adillatu ala wujubi iltizami alfiqh wa tamassuk bi ahkamihi kathiratun jidda fil kitabi wa sunna. Dalili zinazoonesha wajibu wa kushikamana na fikihi na hukumu zake ni nyingi sana. Nasema zipo dalili nyingi katika kitabu na sunna. Ama fil kitab, ama katika kitabu, faqad qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Hii ndio dalili inatuonesha kwamba tunatakiwa tushikamane na nini? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, kwamba fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi, msifuate kinyume chake asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, auliya, mkawafanya marafiki. Sasa mkatafuta marafiki vipenzi ndio mkawafuata. Msifanye hivyo. Tunachotakiwa tufate nini? Tufate kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha sisi tunatakiwa fanye nini? Tunatakiwa tulazimike, yani tukamatane na nani? Na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamiana uzuri hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema vipi?
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa, fuateni. Tunaambiwa hii ni amri, tufuate yale yaliyoteremshwa kwenu Waislamu, min rabbikum, yanatokana na nani? Yanatoka kwa Mola wenu Allah azza wa Jalla. Tena tukatahadharishwa, wala tatabi'u min dunihi, wala msifuate asiyekuwa yeye, auliyaa, mkawafuata kuwafanya wao ni nani? Marafiki, vipenzi. Msifanye hivyo. Suratul Araf aya 3 ukienda utakuta hiyo. Lakini pia kuna aya nyingine inayotuonesha hivyo, waqal fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Aya hii nayo inatuonesha maamuzi yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitoa maamuzi juu ya jambo, kama ni hukumu, basi Waislamu hatakiwi wafanye waionee tabu ile hukumu ambayo ameipitisha Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika, basi shafanya nzuri eh? Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, mpaka wakufanye wewe ndio mwamuzi wao. Mwamuzi wetu sisi ni nani? Awe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukifika pahali hapo tena, uamuzi huo fima shajara bainahum, kwa yale ambayo watu walifanya waliohtalifiana, yametokezea mashaka, matatizo, mekhtalifiana, basi murejee katika maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena katika nafsi zetu, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, wasipate katika nafsi zao nini? Tabu, dhiki, mashaka, wakajiona labda kama wamedhulumiwa au kama ile hukumu imepitishwa sivyo. Wasifikie pahali wakafikia hivyo Waislamu, iwe waridhie. Ndio maana tukasema kule wanahitaji wawe wanaridhia, fima qadaita, mimma qadaita, kwa yale ambayo ulio ya hukumu. Tena wasalimu taslima, wanyenyekee kabisa, wajisalimishe, wanyenyekee, wafuate, wakubali kwa yale ambayo aliyotolea hukumu nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anatupa taarifa hiyo au anatuambia hivyo kwamba tufike pahali ndivyo inavyotakiwa Waislamu, yakitokezea mashaka au matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehukumu au ametoa maamuzi kwamba jambo hili iwe hivi, basi tena tusione tabu, tuone kwamba hiyo hukumu imefanya nini, imepita. Tusijitafutie njia nyingine za kufanya sisi, hatutakiwi hivyo Waislamu, na huo ndio Uislamu. Lakini pia wakala taala, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Maelekezo hayo kwamba aliyokuleteeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kifanye nini? Kichukueni mkifanyie kazi, na kile ambacho amekukatazeni fanye nini? Epukaneni nacho, yani msikifanye. Shafahamiana uzuri. Kwa tunaona vile vile kwamba tunapata maagizo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo ametuletea sisi tufanye nini? Tuyafuate, na yale ambayo ametukataza tufanye nini? Tukatazike, kwa maana tuyawashe. Tushafahamiana uzuri. Kwa hivyo bado tunaendelea na mtiririko wa dalili ya kuonesha adila ya kuonesha Qur'ani wa Sunna ndiyo mazingira yetu ambayo tunatakiwa fanya nini? Tuwe nayo sisi, tuishi katika mazingira haya. Tushafahamiana uzuri hapa. Lakini pia wakala taala, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina nnasi bima araka Allahu wala takun lilkhainina khasima. Aya hiyo nyingine inazungumza hiyo.